Namjua. In fact tunajuana. Na kwa kweli katika taifa hili miongoni mwa watu wema na wazuri Mbowe hawezi kukosekana. Siwezi kuwa mnafiki. Kwenye uzuri wake nitasema. Lakini najua kinachomfanya apeleke watu barabarani, anamwogopa Tundu Lissu atachukua uwenyekiti wake. Mbowe hana nia mbaya na taifa hili. Hana nia mbaya. Lakini wewe fikiri sasa tunaingia kwenye kipindi cha uchaguzi. Kakaangu anawaza. Na sasa hivi Chadema wako kwenye uchaguzi. Na hata hapa Moshi tuna uchaguzi. Wako kwenye uchaguzi. Sasa wamekubaliana na Mnyika, bana tusaidiane hapa. Tuanzishe jambo huko nje. Alafu baadaye wanachama tuwatengeneze kidogo, watakuja unajua hakuna mtu mahiri, mjasiri, mwenye uwezo wa kutuvusha kwenye nyakati za mapambano. Comrade Mbowe ameonyesha ujasiri mkubwa. Hatuhitaji mwenyekiti mwingine zaidi ya yeye. Hapo kakaangu anapita anakula mitano tena. Kwani aliyeenda Mwanza kwenye hotuba ya ufunguzi akamsifia Dr. Samia alikuwa ni nani? Leo kabadilika Dr. Samia si yule yule. Mama mwenye upendo, mwenye huruma, anayewasikiliza watu na kumheshimu kila mtu. Mimi nawaambieni ukweli. Mimi ni mwenezi nayebadilika kutokana na mazingira. Ningeteuliwa kuwa mwenezi kipindi cha Magufuli chuma, wale jamaa wangenyoka. Moshi oye! Sasa kipindi hiki na mimi najitahidi kuwa na kauli za mama, mama mstaarabu. Unatamani kupiga panchi lakini unasema mama sio mapigo yake haya. Sasa kwa upendo huo, kwa nini tumuonee mama wa watu? Kwa nini tuchafue heshima ya taifa hili? Kwa nini sisi tuwe taifa la maandamano kama ndugu zetu wa Kenya mpaka wanakosa watalii? Kwa nini sisi tuwe taifa la vurugu kama ndugu zetu wa South Africa wanavyohangaika mpaka wawekezaji wanaondoka? Tunataka uchumi imara. Tunataka maendeleo, tunataka ajira. Kwa nini hawajawahi kuambia vijana waandamane kwa sababu hakuna ajira? Yakitokea tu mambo ya uchaguzi yanayohusu maslahi yao, tupambane, tupambane. Pambana na sisi tule basi. Kwa nani asiyetaka kuishi kwenye kasri kama la Mbowe? Eti unajua kuna wakati wanasema kumbe ukianzisha hivi vyama kuna manufaa yake pia. Unatoka gerezani alafu unakuja kumalizia jengo kama lile. Chezea maliziano wewe. CCM oye! Sasa msifurahi sana, mwisho wa siku kakaangu akanigomea nisiende kulala nyumbani pale. Juzi hapa Dr. Samia katoa milioni 150. Mama wa watu ni Muislamu, katafutwa na Mbowe. Kama Mbowe alimtafuta mama akatoa milioni 150, kashindwa nini kumtafuta wakaweka maliziano, taifa likawa na amani? Kwa nini? Kwenye hela mnapokea alafu mwaingiza watoto wa watu barabarani? Hapana, hapana. Niwaombe Watanzania wenzangu, hilo tulikatae. Tusikubali kutumika na watu wasipokuwa na haya. Eti ugomvi wa kwenu unaopeleka kwenye umoja wa kimataifa. Kweli umekosana na mkeo, unaenda kutangaza kwa jirani, nimekumbuka mama kweli. Singekuwa mama ningemalizia lile neno. Yaani nimegombana wewe na mkeo au wewe na kaka yako na mdogo wako, mnaenda kwa jirani kwenda kumwambia sisi unajua hatuelewani, tuko tayari kupambana. Unavua nguo taifa lako. Kakaangu Mbowe, unaaibisha nchi yako. Hao wanaowapelekea migogoro nao wanao ya kwao, wangeweza kusuluhisha, basi leo Ukraine na Russia wangekuwa na amani. Hao unaowapelekea wana mambo yao, ingekuwa kweli nao wana amani, wangesuluhisha mgogoro wa Israeli na Palestina. Usituingize huko. Usitupeleke huko.
Na taifa haliko tayari kuingia kwenye mfarakano. Nimekuja kuishi hapa mimi Kilimanjaro hapa. Niko CCM, marehemu Mzee Ndesamburo, mzee mwema sana yule. Tumekula kwake, kakaangu Bazili pale, Lema pale, tumeishi vizuri tu. CCM wao Chadema. Na wanaokumbuka yuko Dr. Haule hapa, alikuwa Dean of Student, mwalimu wetu. Niliandaa mdahalo kwenye uwanja wa ushirika na Ndesamburo, mimi ni CCM, Ndesamburo akatua na helikopta na tukafanya mdahalo mzuri. Nakumbuka kwenye ile mdahalo nilimwalika mzee wangu marehemu Mengi, wakina Stella Manyanya wakaja pale. Tunaishi kwa amani tu. Tofauti zetu za kisiasa hazipaswi kututia aibu na madoa kwenye mataifa mengine. Wao wanaona raha kwenye mitandao kusema hali ni mbaya sana. Kwani nyumbani kwenu hali mmeboresha lini? Kuna wengine ukiwatazama sema Mungu wangu, na wewe unachangia. Yaani ukiona wewe unachangia. Kuna dadangu mmoja mimi nampenda sana lakini siwezi kumtaja jina. Yaani nikimwonaga anahangaika kwenye mitandao mle, nasema mama yangu na wewe. Kwa sababu nikimtazama yule anakula matunda ya CCM. Baba yake amekuwa kiongozi wa taifa hili. Mme wake ni dereva wa baba yake anayeendesha kwa hela za ustaafu. Kwa sababu nikimtazama yule anakula matunda ya CCM. Baba yake amekuwa kiongozi wa taifa hili. Mme wake ni dereva wa baba yake anayeendesha kwa hela za ustaafu. Alafu bado anaitukana hiyo serikali ya CCM. Sasa wewe mwenyewe biashara imekushika. Wewe biashara yako binafsi umekwama. Kila ukianza mtaji hauvuki 200,000, unakatika unarudi tena upya. Alafu unajadili taifa kweli? Yaani unajadili nchi, unasema namna nchi itafuta kwa biashara 200,000, kila ukijitutumua na ntanga. Inabidi mpaka watafuta kina Mwamposa wa kuwekea mafuta. CCM oye!